Ibnu MSENDA,
Naam,
leo natuhusia nini?
Nawahusia ndugu zangu katika jamii dhidi ya kujiandaa na safari nzito, dhidi ya kujiandaa na safari ambayo kila mwanadamu atapita katika safari hiyo, na si nyingine, safari yenyewe ni kifo. Kuna mshairi mmoja anasema katika maneno yake, hukumul maniyati fil bariyati jarin ma hadhihi dunya bidaril qarar. Hukumul maniyati, hukumu ya kifo, fil bariyati, kwa viumbe, jarin, ni yenye kupita. Ndugu yangu katika jamii, kila mwanadamu vyovyote atakavyokuwa, awe ni tajiri, awe ni maskini, awe ni mkubwa, awe ni mdogo, awe ni dhaifu, awe ni mwenye nguvu, ipo siku atakufa, ipo siku atauonja umauti. Ma hadhihi dunya bidari lqarar, haikuwa hii dunia ni nyumba ya kukaa milele, ni sehemu ya kuishi milele. Ndugu yangu katika jamii, dunia isije ikakuhadaa, dunia isije ikakupumbaza ukakisahau kifo, kwa sababu ya starehe unazozipata katika dunia, kwa sababu ya raha unazozipata katika dunia, ukajiona katika dunia ni mwenye kuishi milele. Hapana, haikuwa dunia ni sehemu ya kuishi milele. Na kuna mshairi mwingine anasema katika maneno yake, inna man yatlubuhu lmautu ala ghirratin minhu jadirun bilwajad. Inna man yatlubuhu lmautu, hakika yule ambaye yanamtafuta yeye mauti, hakika yule ambaye kinamtafuta yeye kifo. Ndugu yangu katika jamii, kila mtu kifo kinamtafuta mtu huyo, tena ala ghirratin minhu, juu ya ughafla wake. Kifo kinamtafuta mtu kwa ghafla, kifo kinakuja kwa ghafla, akiji kwa taarifa. Jadirun bilwajad, ni hakika kufanya uoga. Basi mtu huyo ambaye kifo kinamtafuta mtu huyo kwa ghafla, basi ni hakika mtu huyo kuwa na hofu, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu, kuwa na hofu kutomwasi Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lam yalqa ibnu adama shay'an qattu mundu khalaqahu Allahu ashadda alayhi min almaut. Lam yalqa ibnu adama, hakukutana mwana Adam shay'an, na jambo lolote, qattu kabisa, mundu khalaqahu Allahu, tangu alipomuumba yeye Mwenyezi Mungu, ashadda alayhi, jambo lililokuwa zito kwake, jambo lililokuwa gumu kwake, min almaut, kuliko kifo. Ndugu yangu katika jamii, matatizo unayoyapata katika dunia, mabalaa unayoyapata katika dunia, shida unazozipata katika dunia, mambo yote hayo ni mepesi kwako wewe, ila jambo la kifo ni zito, ni gumu. Je, umejiandaa vipi na kifo? Balili insanu ala nafsihi basira, kila mtu juu ya nafsi yake ni shahidi.